Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena watu wa Mungu.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu.
We thank God.
Yaani tunapokuwa mbele za Mungu
When we're before God,
au tunapopata neema ya kuwa mbele za Mungu
when we're before the presence of God,
au tunapokuwa kanisani,
or be at church,
ni jambo la kushukuru Mungu, watu wa Mungu.
it's a thing to praise God.
Kuna watu wengi wanatafuta muda kama hii
People are looking for this time, they don't find it.
hawaipate. Kuna wengine ni wagonjwa, yuko kwenye hospital, anasema na mimi ningekuwa mzima na mimi
I was sick, then the hospital. Then if I was alive too, I would have gone to church.
ningeenda kanisani. Au mwingine anafungwa gerezani, singekuwa mfungwa na mimi ningekuwa kanisani.
Or others in prisons. If I wasn't a prisoner, I could have been at church.
Lakini mimi na wewe hatuko ni wafungwa, hatuko ni wagonjwa.
But you and me, we are not prisoners. We're not sick.
Na ndio maana tunapopata neema ya kuwa mbele za Mungu
So when we find the grace to be in front of God,
ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Amen.
it's something to be thankful.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, tumekuja mbele za Mungu, hatukuja mbele ya mwanadamu.
We come before God. We don't come before human.
Tunakuja ndio kumwabudu Mungu.
We come to worship God.
Hatukuja kuabudu, yani hatukuja kuabudu mwanadamu, hapana.
We didn't come to worship a human being.
Yaani tunapokuja mbele za Mungu,
When we come before God,
tujue kama tunakuja ndio mbele za Mungu, hapana mbele ya mwanadamu.
know that we come before God, not before human beings.
Unakuta watu wengi
You find a lot of people,
wanapoendea wakubwa wa ulimwengu huu
when they go to the presidents, the elders of this world,
wanakuwa na hofu ya ajabu,
they're very,
wanaogopa sana.
or they have a lot of fear.
Tuseme kwa mfano, tunapoenda mbele ya Obama kwa mfano, au mbele ya Trump,
When we go before Obama or Trump,
unakuta watu wanakuwa na woga wa ajabu.
you see people have a lot of fear.
Huyu ni mwanadamu,
This is a human being.
wanaogopa ajabu.
They fear so much.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
May God forgive us.
Lakini sisi asubuhi ya leo
But us in this morning,
tunakuja mbele ambaye aliyeumba Trump,
we're coming before the person who even created Trump, who created all human beings.
ambaye aliumba wanadamu wote. Sasa ikiwa tunapoenda mbele ya watu wa ulimwengu,
If we go in front of human beings,
ikiwa tunapoenda mbele wa president,
if we go in front of presidents,
tunaogopa, tunatetemeka.
we are fearful. We tremble.
Sasa mbele za Mungu itakuwa je?
In front of God, how is it going to be?
Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani mbele ya Mungu itakuwa zaidi ya pale sasa.
Before God is going to be beyond that.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Lakini shida ni kwamba watu wanapokuja mbele za Mungu
The problem is, people come before God,
hakuna uoga, hakuna kutetemeka, ona ni kawaida tu.
there's no fear, there's no trembling, it's normal.
Kwa hiyo Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
May God forgive us.
Yaani unakuta hatujui Mungu ni tuliamini.
We don't know the God we believe in.
Hatujui Mungu ni nani.
We don't know who God is.
Huyu Mungu tunaabudu mara kwa mara,
The God we worship all the time, the one who's called God, is an amazing God.
huyu ambaye anaitwa Mungu, yeye ni wa ajabu. Anastahili kuogopewa.
He deserves to be feared.
Hana mwanzo, hana mwisho, hakuumbwa, alikuwaka tu milele na milele, na vyote vilifanywa na yeye.
He has no beginning. He has no end. He wasn't created. He was forever. Everything was created by him.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Ndio maana inabidi huyu Mungu
This God, he needs to be feared.
inabidi tumuogope. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tufungue Biblia zetu.
Let's open our Bibles.
Tutafungua Mithali
I want to read in Proverbs
Proverbs sura ya 9, hiyo mstari mmoja wa 10 tu.
9, verse 10.
Tusome lugha mbalimbali tupate kuelewa vizuri. Mwenye tayari anasoma kwa. Mithali sura 9 mstari wa 10, hiyo mstari mmoja tu.
Proverbs 9:10.
Tunasoma Mithali 9:10 nasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Amen.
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 The Bible said, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Somo letu la leo Somo letu la leo ni uoga wa Bwana.
The topic of today is the fear of the Lord.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Ni uoga wa Bwana.
The fear of the Lord.
Ni Mungu peke yake
It's God Himself
ndio anastahili kuogopewa.
who deserves to be feared.
Ni Mungu peke yake ndio wa ajabu, kwa sababu yeye ndiye aliumba kila kitu.
God Himself is an amazing. He's the one who created everything.
Yeye ndiye alifanya kila kitu.
He's the one who made everything.
Yeye ndiye alituumba.
He's the one who created us.
Sisi ni kazi ya mikono yake.
We are the works of His hands.
Kila kitu kilifanywa na yeye.
Everything was created by Him.
Pasipo yeye hakuna chochote kilifanyiwa.
Without Him, nothing was made.
Yeye ndiye muumba wa kila kitu.
He's the creator of everything.
Ndio maana kwa hiyo watu wa Mungu, huyu Mungu ni wa kuogopewa.
That's why people of God, this God should be feared.
Huyu Mungu si wa mchezo, hapana.
This God is not a game.
Ni wa kuogopewa kwa sababu ni Mungu wa ajabu.
He should be feared. God is an amazing God.
Si mwanadamu, hapana.
He's not a human being.
Hatukuamini mwanadamu, hapana.
We didn't believe in human beings.
Tuliamini Mungu mzima
We believe in a real God
ambao yeye anamiliki kila kitu.
who reigns.
Maisha yetu ni katika vitanga mikono yake mitakatifu.
Our life is in our hands, His hands.
Uhai wetu
Our breath is in His hands.
ni mikononi mwake. Ndio maana kwa hiyo watu wa Mungu,
So that's why people of God, this God is not for game.
huyu Mungu si wa mchezo. Hakuna mtu atatuambia, hakuna mtu atashamwambia kama Mungu ni tate yake.
Nobody's ever told you that God is his grandfather.
Kila mtu anamuita ni baba tu.
Everybody call him his father.
Yaani mtu kuogopewa.
Amen.
He should be feared.
Hana tate,
He doesn't have a grandfather.
hana wa kucheza naye.
There's nobody to play with.
Kila mtu anamuita ni baba.
Everybody call him father.
Ndio maana huyu mtu ni wa kuogopewa sana.
That's why this person needs to be feared.
Sasa sisi kama vile watu wa Mungu
Us like people of God
ambao tulimwamini Mungu,
who believed in God,
inabidi hiyo uoga wa Bwana iwe ndani yetu.
that fear of God needs to be inside of us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Inabidi hiyo uoga wa Bwana iwe ndani yetu.
The fear of the Lord needs to be inside of us.
Kwa sababu huyu Mungu tuliamini,
For the person the God we believed in
yeye si mwanadamu, hapana.
is not a human being.
Haiko mwenzako, haiko rafiki yako,
Is not a friend. Is not a relative.
haiko rafiki yako, hapana.
Is not a friend.
Yeye ni Mungu.
He's God.
Aliumba kila kitu.
He created everything.
Kila kitu kilifanywa na yeye.
Everything was created by Him.
Yeye ni mwanzo wa kila kitu.
He's the beginning of everything.
Yaani tunapotafakari hiyo ukubwa ya Mungu,
When you meditate on the coolness of God,
inabidi mimi na wewe
it needs you and me.
tuwe na woga wa Bwana.
We need to fear God.
Inabidi mimi na wewe tuogope wote. Yaani tuogope Mungu.
We need to fear God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na sisi kama vile watu wa Mungu,
Us like people of God,
hii woga wa Bwana au kumwogopa Mungu
the fear of God, or to fear God,
inahusu watu wote kanisani.
it touches everybody in the church.
Inabidi watu kanisani wote wamuogope Mungu.
Everybody in the church needs to fear God.
Yaani uwe bishop,
You have to be, even though you're a bishop, you need to fear God.
inabidi uogope Mungu. Uwe pastor, inabidi uogope Mungu.
Even a pastor, you need to fear God.
Uwe evangelist, inabidi uogope Mungu.
Even evangelist, you have to fear God.
Yaani watumishi wote kwa jumla inabidi tuogope Mungu.
All the Christians in general have to fear God.
Tu wa Kristo inabidi tuogope Mungu.
All the Christians need to fear God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uoga wa Bwana inahusu watu wote.
The fear of God touches everybody.
Si wa Kristo tu, hapana.
Not just Christians.
Na mchungaji inabidi aogope Mungu.
Even the pastors.
Hata bishop inabidi aogope Mungu.
Even a bishop needs to fear God.
Kila kitu inabidi tuogope Mungu.
Everybody else needs to fear God.
Tunapofanya kila huduma
When we do ministry,
inabidi tuogope Mungu.
we need to fear God.
Kwa sababu ni Mungu tunatumikia.
He's the God we serve.
Hatutumikie mwanadamu.
We don't serve human beings.
Na ndio maana tunapokuwa na ile woga wa Bwana.
That's why we have the fear of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wa Mungu,
People of God,
woga wa Bwana
the fear of God
ndio Ukristo.
is Christianity.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Woga wa Bwana ndio Ukristo.
The fear of Christ is Christianity.
Kama woga wa Bwana uko ndani yako,
You don't have the fear of God inside of you.
ndio unakuta siku ya leo kazi ya Mungu inadharauliwa.
You see today, the work of God is ashamed, is disrespected.
Kwa sababu hatujui, yani hatujui tunaabudu nani.
We don't know who we are worshiping.
Hatujui tunapokuja mbele za Mungu namna gani.
We don't know how we should come in front of God, before God.
Kwa kutokuwa na woga wa Bwana,
If you don't have the fear of God,
unakuta watu wanafanya vile wanavyopenda kanisani.
you see people doing whatever they want.
Wanaturumia sana.
Huruma.
Tunapoenda kwa makazi zetu za kimwili,
When we go to our jobs,
kwa sababu tunapata pesa,
Because we receive salary, money.
Tunaogopa kuchelewa.
We fear being late.
Kwa hiyo tunajua supervisor yuko pale ataniona.
Because we know so my supervisor is there, he will see me.
Lakini tunapokuja kanisani tunakuja sasa tunapenda, tunachelewa.
When you come to church, we come whatever time, we're late,
Yaani sasa tutakuja tu.
whatever time we come.
Bwana tuhurumie sana. Yaani sisi wanadamu mara kwa mara tunaogopa ndio wanadamu, hatuogope Mungu.
As human beings all the time, we fear human beings than God.
Na ndio shida tunaona kanisani kwa siku ya leo.
That's the problem we have in church today.
Hatuogopi Mungu, tunaogopa wanadamu.
We don't fear God, we fear human beings.
Unakuta Wakristo wengi kanisani wanaogopa pastor, wanashinda kuogopa Mungu.
See a lot of people in church, they fear the pastor instead of God.
Huyo pastor atakupeleka wapi?
Where's the pastor going to take you?
Bwana tuhurumie sana.
The heaven,
Huyo pastor na mbingu yake atakupeleka hapo.
the pastor is not his own heaven to take you.
Mbingu ni ya Mungu.
Heaven is for God.
Ndio maana woga wa Bwana, watu wa Mungu, hiyo ndio Ukristo.
The fear of God is Christianity.
Unapoogopa Mungu,
When you fear God,
kote utakapoenda utakuwa Mkristo tu.
wherever you go, you're going to be a Christian.
Kwa sababu unaogopa ndio Mungu.
Because you fear God.
Haogopi mwanadamu.
You don't fear human beings.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Huruma.
Unakuta kanisani
You find a church,
unakuwa na aina ya watu wawili.
there's two types of people.
Unakuta wale wanaogopa Mungu
Those who fear God and those who don't fear God.
na wale wasioogopa Mungu. Na ndio inaleta shida kanisani.
That's what brings a problem in church.
Wale wasiogopa Mungu ndio wako wengi kanisani.
Those who don't fear God, they're the ones who are large in church.
Hawajui waliamini nani, hawajui wanatumikia nani,
They don't know who they trust. They don't know who they're serving.
hawajui wanafanyia nani kazi.
They don't know who are they doing the work for.
Ndio maana hata achelewe haimwambii kitu.
Even though they're late, it doesn't concern him.
Kwake kuchelewa kanisani ni kawaida tu.
Him being late at church is normal.
Kuja kanisani kutokuja
Coming or not coming,
ni kawaida tu.
it's normal.
Kufanyia Mungu kazi, kufanyia Mungu kazi
To do work for God or not do work for God, it's normal.
ni kawaida tu. Kwa sababu uoga ndani yake haiko.
The fear of God is not inside of him.
Bwana tuhurumie sana. Ndio unakuta shida kanisani kwa siku ya leo.
Amen. I also find a problem in the church today.
Shida nini kanisani?
The problem in church, the fear of God in church is not there.
Unakuta uoga wa Bwana kanisani imeondoka. Bwana tuhurumie sana. Watu wakuje kanisani waogope Mungu.
And so people come into church and fear God.
Unakuta siku unakuta nafasi magombano na vitu sio.
In the church is where people are arguing and talking about things that don't doesn't make sense.
Hawajui nani waliamini.
They don't know who they are.
Pale waende na matetemeko mbele za Bwana.
Instead of going in fear and trembling, you find today in the church
Unakuta kanisani kwa siku ya leo ndio inakuwa kitu ya nafasi ya kufanya vitu vya ajabu.
is where people do funny stuff.
Unakuta mapigano yanakuwa kanisani, kuwa inakuwa ni kanisani,
There's fighting in church to
kushukia inakuwa ni kanisani, yaani mabaya yote yanakuwa ni kanisani.
lying at each other. All the bad things in church.
Sasa kuna wakati Mungu anatuuliza sasa hao watu.
God asks us, these people,
Kuna wakati Mungu anatushangaa.
God is surprised at us.
Anashindwa kutuelewa.
He doesn't understand us.
Sasa hao watu wawika mimi ni nani?
They don't know who I am.
Tunashindwa kujua Mungu ni nani?
We don't know who God is.
Yaani tunasahau wa kucheza naye.
We forgot who to play with.
Bwana tuhurumie sana. Pale tuogope Mungu tunacheza naye sasa.
Instead of fearing God, we play with him now.
Unakuta kanisani kunakuwa vituko vya ajabu.
In church, you find a lot of situations.
Juu ya nini?
Why is that?
Hakuna uoga wa Bwana.
There's no fear of God.
Unakuta wapastor wanafanya vitu vya ajabu.
Pastors do have amazing stuff.
Hakuna uoga wa Bwana.
There's no fear of God.
Unakuta Wakristo wanafanya vitu vya ajabu.
Christians do funny stuff.
Unakuta dhambi kanisani leo
Sin today is normal.
ni kama kawaida tu. Yaani uoga wa Bwana unaondoka kanisani.
There's no fear of the Lord at church.
Watu wajua waliamini nani?
They don't know who they fear, who they believe in.
Watu wajua waogope nani?
They don't know who to fear.
Ingelikuwa uoga wa Bwana ilikuwa ndani ya watu,
If the fear of God was inside of people,
na hasa makanisa yote kwa leo,
I think all the churches today,
ingekuwa fasi ya watu wanapoenda na uoga wa ajabu.
people would go there with tremble, with fear.
Ikiwa hata kuchelewa kungekuwa kuchelewa.
Nobody will even be late.
Kwa juna yua Mungu ananiona.
Because you know God sees me.
Bwana tuhurumie sana. Kwa ajili uoga wa Bwana hakuna kanisani kwa siku ya leo.
Because there's no fear of God today, people are late.
Hata watu wanachelewa ni kawaida tu.
It's normal.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Mimi kuna wakati najiulizaka,
I ask myself,
ingekuwa Mungu angekuwa anakaa pale mlangoni,
if God was at the door,
tungekuwa tunachelewa?
would we be late?
Tungekuwa tunachelewa?
Would we be late?
Ingekuwa Mungu anasema sasa mimi Mungu alikuwa kanisa mimi nakaa pale mlangoni,
If God was at the door,
tungekuwa tunachelewa?
Would you be late?
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Biblia inatuambia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Bible says, my righteousness will live by faith.
Huyu Mungu tunaabudu
The God we worship, we see him by faith.
tunamuona ni kwa imani. Iko kila fasi.
He's everywhere.
Sasa shida ni kwamba kwa sababu hiyo uoga
The problem is that the fear today
kwa leo imetolewa kanisani,
is been taken away from the church.
imekuwa shida ya ajabu kanisani.
That's the amazing thing in the church.
Watu wajua waliamini nani?
People don't know who they believe in.
Watu wajua wanamtumikia nani?
They don't know who they serve.
Ndio unakuta hata kufanya kazi ya Mungu,
Even to do the work of God,
yani tunafanya vile tunapenda tu, kwa sababu hatujui tunatumikia nani.
we're doing whatever we want. We don't know who we serve.
Tunashindwa kujua huyu Mungu nani tunatumikia.
We don't know who the God we serve.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Huyu Mungu ni wa kuogopa.
This is a God to fear.
Ndio maana woga wa Bwana ndio Ukristo, watu wa Mungu.
That's why the fear of God is Christianity.
Tutasema leo
We're going to say today, we are busy.
tuko busy, unakuta watu kwa leo
You find people today,
hata wakisema leo kutakuwa kazi leo siku ya Mungu,
they say today they're going to be work.
Wakristo wataenda, hawatakosa.
Christians still going to go.
Lakini si ajabu ule Mkristo kanisani zikuya,
But it's an amazing thing that Christian, a church, it doesn't come.
naona ni kawaida tu,
You see, you think it's normal.
lakini juu ni kazi
But because it's church, it's work, it's going to go too.
ataenda tu. Lakini unakuta juu lakini unakuta bosiki mwangu akuje kanisani,
But a church, it doesn't, on Sunday doesn't come to church.
masababu inakuwa mengi, anachoka.
There's a lot of reasons. He's tired.
Sasa anasahau kujua kama ule Mungu ambaye anampatia nguvu
He forgot to know that the God who gives him strength
na njoo atamkuta hapa kanisani.
is the one who's going to find him to church.
Hiyo nguvu nafanya kule kazini
The work you do at work,
ni Mungu alikupatia ile nguvu.
it's God to give you that strength.
Sasa kwa sababu ile woga haiko,
But that fear is not there.
unakuta mara kwa mara sisi wanadamu
You find all the time as Christians,
tunaogopa wakubwa wa kazi,
we fear the supervisors,
tunashindwa kumwogopa Mungu.
but cannot fear God.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Tunashindwa kuogopa Mungu.
We refuse to fear God.
Oh, supervisor nikifanya kosa mbele supervisor
If I do something wrong in front of a supervisor,
atanifukuza kazi,
he's going to fire me.
na kazi kisha itakuwa shida.
And if my job ends, it's going to be a problem.
Sasa tunasahau kama huyu Mungu aliyetuumba
We forgot the God who created us
njoo anakuwa kila kitu.
is everything.
Yaani kwa kusema uwe busy au kwa kusema ufanye kazi, ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio ufanye hiyo kazi.
For you to be busy, for you to do work, God was supposed to create you first. That's how you do the work.
Sasa utaogopa supervisor kama ukuumbwa na Mungu?
Are you going to fear supervisor instead of fearing God?
Bwana tuhurumie sana. Utaogopa president kama Mungu hakukuumba?
Are you going to fear the president if God didn't create you?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Sasa unakuta hiyo hali ya watu kanisani
You find that kind of
ndio inakuwa michanganyo sasa.
has a lot of mixture.
Mambo yanaharibika.
Things are destroyed.
Watu kupigana makanisani, watu kuchukiana kanisani, watu kutiliana masumu kanisani.
People fighting. People hurting each other. People poison each other.
Hiyo yote ni nini? Hakuna woga wa Bwana.
All that is because there's no fear of God.
Nafaa tujue kwamba Mungu anaona kila kitu.
Just know that God knows everything.
Mbele ya Mungu hakuna siri.
In front of God, there's no secret.
Hata ufanye vya siri, Mungu anaona kila kitu.
Even if you do something in secret, God knows.
Mungu yeye kwake vitu ni wazi.
To God, everything is open.
Huyo ndio Mungu tunapaswa kuogopa huyo.
That's what God's supposed to fear.
Kote Mungu anaona kile unafanya. Hata uko wapi Mungu anaona kila kitu.
Everywhere God sees.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Sasa shida ni kwamba sasa watu wanapofanya mazuri kanisani,
The problem is that the results people do in church,
inaonyesha kwamba woga Bwana yani inatoweka ndani ya kanisa.
the fear of God is not in church anymore.
Na watu wanasema kwamba hukumu ya Bwana itaanzia njoo kanisani.
People have forgotten that the judgment of God is starting in church.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Hukumu ya Mungu itaanzia njoo kanisani.
The judgment of God is going to start in the church.
Yaani kanisani haiko nafasi ya kujificha, hapana.
In the church, it's not a place where you come to hide yourself.
Haiko nafasi ya kufanya mchezo.
It's not a place where you come to play.
Bwana tuhurumie sana. Tunakuja kuabudu Mungu jameni.
May God forgive us. We come to worship God.
Hatukuje mbele ya wanadamu.
We don't come in front of people.
Tunapokuja mbele za Mungu, tuogope huyo Mungu.
When we come in front of God, let's fear God.
Hii sio mchezo.
He's not a playful God.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Na aina ya pili
The second thing,
ni wale watu ambao wanaogopa Mungu.
Is the people who fear God?
Wale watu ambao wanaogopa Mungu sasa.
Or those who fear God?
Na wale ndio Mungu anapendezwa nao.
It's those God is pleased by.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na hiyo ndio Ukristo, watu wa Mungu.
That's Christianity.
Mahali pote naenda, unajua kama Mungu ananiona.
Wherever you go, you know God sees me.
Na unapokuwa na ile woga wa Bwana, kote utaenda,
When you have the fear of God, wherever you go,
utakuwa Mkristo.
you're going to be a Christian.
Bwana tuhurumie.
Amen.
May God help us.
Hapana mbele ya mchungaji tu.
Not just in front of the pastor.
Hapana kanisani tu.
Not just at church.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Unakuta kwa leo kanisani wanafiki ni wengi.
You see, today at church, there's a lot of hypocrites.
Kwa hiyo hawaogopi Mungu.
They don't fear God.
Wanaogopa ndio pastor.
They fear the pastor.
Unakuta wanafiki wanakuwa wengi.
See a lot of hypocrites.
Ndio unakuta taka kwa leo yaani kwa kutogopa Mungu.
And so people, instead of fearing God,
Unakuta kutokana na upendo ya bongo.
we have a lot of fake love.
Tunadhania tunapendana.
We think we love each other, but there's no love.
Kumbe hakuna upendo. Tunachukiana.
We hate each other.
Ili tujue nini?
That's all because.
Na tunasema tunapokuja mbele za Mungu na tunasema tunatumikia Mungu, hiyo inakuwa shida.
And we say we come before of God. And you say we work for God. That's a problem.
Mungu atuhurumie. Woga wa Bwana ndio Ukristo.
The fear of God is Christianity.
Uwe mchungaji, uwe mtumishi wa Mungu, uwe Mkristo, unapoogopa Mungu utafanya kazi yako mchungaji ipasavyo.
You be a pastor, you be a servant of God, you be a Christian. When you fear God, you're going to do your working as a pastor the way it's supposed to be.
Kwa juu uko na problemu na Mungu, hapana mwanadamu.
Because you're fearing God, not human beings.
Haujali wanadamu, hapana.
You don't care about human beings.
Unajua kwamba natumikia tu Mungu.
You know you're working for.
Na unapoogopa Mungu utafanya kazi ya uchungaji ipasavyo.
When you fear God, you're going to do your work of a pastor.
Hata mhudumu wote kanisani, uwe muombaji, uwe mwimbaji.
Whatever you do. A singer,
Unasema kwamba ninamwimbia tu Bwana mabwana.
worshiper, intercessor, I'm worshiping God because of God.
Utaimba gisi pasavyo.
You're going to sing the way it's supposed to be.
Kwa sababu haufurahishi mwanadamu, hapana.
Because you're not pleasing people.
Hautumikie Mungu.
You're not pleasing God.
Unasema kwamba natumikia njoo Mungu, hapana mwanadamu.
You're working for God, not for human beings.
Natumikia njoo, natumikia Mungu, situmikie pastor.
I'm working for God, not for the pastor.
Naimbia Mungu, siimbie kwa yamasa, hapana.
I'm singing for God.
Unapojua vile utakuwa Mkristo mkamilifu.
When you know that, you're going to be a faithful Christian.
Na utajua unatumikia nani.
You're going to know who you work for.
Utafanya kazi ya Mungu kwa bidii.
You're going to do your work by, you're going to work God without courage, joy.
Utafanya kazi ya Mungu na furaha. Kwa hiyo unatumikia Mungu, utumikie mwanadamu. Pamoja na woga wa Bwana
Together with the fear of God,
yaani utapenda kufanya kazi ya Mungu isipasavyo.
you're going to want to do the work of God the way it's supposed to work.
Kwa sababu unaogopa Mungu.
Because you fear God.
Haufurahishi wanadamu, hapana.
You're not pleasing human beings.
Haufurahishi mkuu wa kwaya, hapana.
You're not pleasing the leader of the choir.
Haufurahishi pastor, hapana.
You're not pleasing the pastor.
Unafurahisha njoo Mungu.
You're pleasing God.
Na unapofurahisha Mungu, na njoo kazi yako itapata kibali mbele za Mungu.
When you please God, that's when your work is going to be is accepted before God.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Na kama sivyo, tunapoteza muda wetu bure.
And if it's not that, we're wasting our time.
Kama nitakuja kanisa juu pastor nione, kama ndaimba juu watu wanione,
If you want to come to church, pastor to see you, you're going to sing because people to see you.
unakuta sasa kama woga Bwana hakuna ndani yako, ndio unakuta watu wanafanya mavituko vya ajabu.
If there's no fear of God before you, that's what you see people doing.
Unakuta mtu mchungaji lakini anafanya vitu vya ajabu.
See people doing a lot of shameful things.
Watu watumishi wanafanya madega za ajabu.
People doing a lot of shameful things.
Woga Bwana yuko ndani yao.
The fear of God is not before them.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Pamoja na woga wa Bwana,
Together with the fear of God,
nikiwaza kanisani, nawaza kama watumishi wa Mungu, nawaza kama wachungaji, wahubiri, wenye huduma mbalimbali,
I say in church, all the servants of God, see servants of God, the preachers, different preaching, ministry,
wangefanyia Mungu kazi namna moja ya ajabu sana,
they would have done a lot of amazing things to God through righteousness,
katika hali ya utakatifu. Yaani wanafanya kazi ya Mungu bila kuchangana na mazambi, kwa sababu wanaogopa Mungu, kwa sababu wanajua huyu Mungu tunatumikia yeye ni mtakatifu, achangamane na dhambi hapana.
doing the work of God without mixing it with sin, because they fear God, because they know the God we're serving is holy.
Tunafanya kazi ya Mungu na mazambi, tunapoteza muda wetu bure.
It doesn't mix with mixture. If we do our work with sin, we're wasting our time.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Tunapofanya kazi ya Mungu na mazambi pamoja,
When we do the work of God with sin,
yani hatuenda kutumikia nani?
we don't know who we're serving.
Huyu Mungu tunatumikia ni mtakatifu.
The God we're serving is holy.
Na inabidi hii kazi tunafanya tufanye katika ile utakatifu.
And the work we do, we're supposed to do it in holiness.
La sivyo kazi yetu ni bure.
If it's not that, we're doing our work It's a waste of time.
Bwana tuhurumie sana. Huyu Mungu achanganye na dhambi hapana.
This God doesn't mix with sin.
Kama nitakuwa mchungaji na madhambi siache.
If you're going to be a pastor with no sin, I'm wasting my time.
Napoteza muda wangu bure. Kama nitakuwa mwimbaji na siache madhambi.
If I'm going to be a singer, I don't stop singing.
Kama nitakuwa muombaji na siache madhambi.
I'm going to be intercessor and I stop singing. I don't stop singing.
Ile yote ni jua nini?
All that is because of
Hakuna woga wa Bwana.
there's no fear of God.
Hauogopi Mungu.
You don't fear God.
Wewe mbona unajiita mtumishi wa Mungu?
You call yourself a servant of God.
Uko unafanya kazi ya Mungu na madhambi pamoja.
You do your work with sin.
Sasa unatumikia nani?
Who are you working for?
Unatumikia nani?
Who are you working for?
Unatumikia nani?
Who are you working for?
Huyu Mungu unatumikia, yeye si mwanadamu.
The God you're serving is not a human being. You can't lie to him.
Hautamdanganya. Unapofanya dhambi unakuja mbele za Mungu kufanya huduma yako, unapoteza muda wako bure.
When you do sin and you come in front of God, you're wasting your time.
Ni kama vile unajidanganya.
You're lying to yourself.
Yaani kuna wakati zingine Mungu anashangaa.
Sometimes God is surprised at us.
Tunafanya madhambi kule.
We do sin there.
Tunapofika mbele za Mungu yaani tunafika kuwa watakatifu.
Then you come in front of God, we make ourselves holy.
Mungu anatushangaa.
God is surprised at us.
Sasa hao watu ni wa nani hao?
Then he thinks, who are these people?
Wanaabudu nani?
Who are they worshiping?
Wako wanafanya vitu gani?
What are they doing?
Bwana tuhurumie sana. Kuna watu wanafanya huduma yetu mbele za Mungu haina kibali.
When we do our work in front of God, it's not accepted.
Inakuwa ni machafuko tu.
It's just dirty.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ile yote jua nini?
Why is that all that because of what?
Hakuna woga.
There's no fear.
Mtu atafanya uzinzi
Someone may do adultery and he still come preach.
na anasimama anakuja kuhubiri. Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Haogopi hata.
There is no fear. It doesn't fear.
Bwana tuhurumie sana. Kwa siku ya leo watu waogope hata, watu waogope huduma ya Mungu kwa siku ya leo.
People don't fear the work of God these days anymore.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Sasa jiulize sasa wale watu.
Ask yourself, those people.
Sasa wewe unafanya vitu vyako madhambi kule unakia mbele za Mungu.
You do your sin and then you come in front of God.
Sasa unakia tumikia nani?
What are you coming to serve?
Unakia tumikia nani?
Who are you coming to serve?
Unajua kama nilifanya dhambi?
You know you sinned.
Pale utengeneze kwanza, unashindwa kutengeneza tu, na unakia kufanya huduma za Mungu.
Instead of fixing, you cannot fix, you cannot confess, it's to come to work, it's to come to serve God.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Watu wa Mungu, ambia Mungu atie woga wako ndani mwake.
People of God. Tell God to put fear inside of you.
Hiyo ndio utumishi.
That's ministry.
Tunafanya kazi ya Mungu na woga, tunatumikia Mungu ipasavyo.
If you do the work of God with fear, that's how the way you're supposed to work for God.
Tutakuwa watumishi wa kweli, tutakuwa Wakristo wa kweli, tutakuwa waombaji wa kweli, kwa sababu tunaogopa Mungu.
We're going to be real servants. We're going to be real Christians. We're going to be real intercessors. Because we fear God.
Tunajua tunaomba vitu gani?
We know what we're praying for.
Nafanya nani kazi?
You know what you're working for.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Sasa unapofanya dhambi
When you sin and you come serve God,
na unakia tumikia Mungu, unajidanganya mwenyewe.
you lie to yourself.
Bwana tuhurumie sana. Haudanganyi Mungu, unajidanganya mwenyewe.
You're not lying to God. You're lying to yourself.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Uoga wa Bwana.
The fear of God.
Unakuta kanisani leo
You find today at church,
na watumishi wa Mungu,
even the servants of God, the pastors, the bishops,
na wapasta, na wabishope, na watumishi wote, na Wakristo, unakuta unafika unajaa sana kanisani.
all the Christians. You see there's a lot of hypocrites.
Bwana tuhurumie sana. Hiyo ni juu ya nini?
May God forgive us. All is because of what?
Hakuna woga ndani yetu.
There's no fear.
Bwana tuhurumie sana. Kama watu wanatiliana masumu kanisani leo kwa sababu hawaogopi Mungu.
May God forgive. People are being poisoned in the church because they don't fear God.
Kama watu leo wanapigana kanisani leo, hawaogopi Mungu.
People are fighting in the church. They don't fear God.
Kama watu wanachukiana kanisani leo, hawaogopi Mungu.
People hate each other. They don't fear God.
Sasa tunaenda mbingu ya nani watu wa Mungu?
Which heaven are we going to?
Sasa tunatumikia nani?
Who are we serving?
Kama utafanya kazi ya Mungu na tuogope yule mwenye kazi yake, sasa tunatumikia nani?
If we do the work of God and we don't fear the person we're serving, who are we serving?
Bwana tuhurumie sana. Ni kama vile kwa siku ya leo watu wanachanganyikiwa.
May God forgive us. Today people are crazy.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndio mwimbaji mmoja aliimba.
I sing a song
Anasema nilitafuta kanisa nikikuta mdunia.
that I looked for a church. I found it in the world.
Na dunia mkanisa.
And the world in the church.
Ni mchanganyo sasa.
It was a mess.
Bwana tuhurumie sana. Kwa sababu utakuwa na woga wa Bwana,
Because of not having fear of God,
unakuta Wakristo na wapagani wote hakuna tofauti.
you find the Christians and the pagans, there's no difference.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Kwa sababu utakuwa na woga wa Bwana,
To have the fear of God,
wapagani na Wakristo wote hakuna tofauti.
there's no the difference.
Mpagani anatukanana,
Pagan insults, And a Christian insults.
Mkristo anatukanana. Mpagani anaiba, Mkristo anaiba naye.
A pagan steals, a Christian steals too.
Sasa tofauti kwa wapi?
What's the difference?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Woga wa Bwana.
The fear of God.
Watu wengi kwa ajili ya kujidanganya wenyewe,
A lot of people, because of lying to themselves,
hawadanganyi Mungu, wanajidanganya wenyewe, hawadanganyi Mungu.
they're not lying to God, they're lying to themselves.
Anapokuwa kanisani anajifanya mtakatifu na dhambi haachi.
When he's in church, he makes himself holy. And sin is not stopping.
Bwana tuhurumie sana. Anajifanya mtakatifu kabisa.
He makes himself holy.
Sasa mtakatifu wa takatifu ni Mungu mwenyewe.
Only the holy of the holies is God.
Sasa unadanganya nani?
Who are you lying to?
Unajifanya mtakatifu ya bongo. Mungu anajua kama huko mtakatifu.
Make yourself holy for nothing. God knows you make it, you're not righteous.
Juu ufurahishe watu, unajifanya mtakatifu wa ajabu.
Just to please people, you make yourself holy.
Hilo tujue nini?
All that because of what?
Hakuna woga wa Bwana.
You don't have fear of God.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Unapokuwa Mkristo, yani unapokutana na Wakristo
When you're a Christian, you meet other Christians,
na wewe ni Mkristo.
you think you're a Christian too.
Unapokutana na wapagani na wewe ni mpagani.
You find pagans, you're a pagan too.
Sasa uko wapi?
Where are you at?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Kama uko hapa Iowa, unajua watu wanaona kama uko pastor,
If you're here in Iowa, many people know you're a pastor.
unajifanya mtakatifu.
You make yourself
Lakini unapoenda nje hayo kwenye wakujue,
holy. When you go somewhere else where people don't know,
unafanya vituko vya madhambi za ajabu kule.
you do all the a lot of sin there.
Hakuna uoga wa Bwana.
There's no fear of God.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Uoga wa Bwana unapokuwa ndani yako,
When you don't fear of God inside of you, when you fear of God inside of you,
kote utaenda, unajua kama Mungu yupo, na utaogopa kufanya dhambi. Ndio Kristo.
everywhere you go, you're gonna find you won't fear to do sin. That's Christianity.
Bwana tuhurumie sana. Lakini kama utakuwa Mkristo wa kuangalia fulani ananiona, pastor ananiona,
May God forgive us. If you can be a Christian who thinks, oh, my pastor sees me, this person sees me, you're wasting your time.
unajidanganya, unapoteza muda wako bure. Ogopa Mungu hapana mwanadamu.
Fear God, not human beings.
Watu wa Mungu tuogope ndio Mungu.
Fear God.
Na tuiogopa Mungu, hiyo woga Bwana ikiwa ndani yetu,
And if you fear God, if you fear God inside of us, that's Christianity.
hiyo ndio Ukristo. Na hiyo ndio utumishi hiyo.
And that's ministry.
Kama utakuwa pastor
That's being a servant. If you're going to be a pastor, you don't have the fear of God.
hauna woga wa Bwana, upasta yako ni bure.
That pastoring is a waste.
Kama utakuwa muombaji na hauna woga wa Bwana, muombaji wako ni bure.
You're going to be a singer. You don't have the fear of God. That's singing is a waste.
Kama utakuwa mhubiri
If you're going to be a preacher, you don't have the fear of God.
na hauna woga wa Bwana, uhubiri wako ni bure. Hata kama utakuwa hata uimbie Mungu namna gani, kama una woga wa Bwana, unapoteza muda wako bure.
It's a waste. Doesn't matter how you sing for God. If you don't fear God, you're wasting your time.
Jamani, tuogope Mungu, tusiogope mwanadamu.
People, let's fear God, not human beings.
Tuogope Mungu, tusiogope mwanadamu.
Let's fear God, not people.
Hapana kushika unafiki mbele za Mungu. Hypocrisy.
Don't be hypocrites. Hypocrites.
Unajidanganya mwenyewe.
You're lying to yourself.
Unajua Mungu hata mawazo unawaza ndani Mungu ana mawazo ndani Mungu anajua.
Whatever you thought, you think, God sees it.
Unajidanganya.
You're lying to yourself.
Jamani, tunaabudu Mungu tusiyejua. Mungu atuhurumie sana.
We are serving a God we don't know.
Tunaabudu Mungu tusiyejua. Tungejua Mungu tunaabudu kama Mungu wa ajabu.
If you knew that the God we serve is amazing, we could have been fearful.
Tungekuwa na woga mbele zake. Na tungefanya kazi ya Mungu na woga na kutetemeka.
We would have done God's work with fear, with trembling.
Tunaabudu Mungu tusiyejua.
We are worshiping God we don't know.
Tunatumikia Mungu tusiyejua.
We're serving a God we don't know.
Ndio tunafanya tunavyopenda.
We do whatever we want.
Hatumuogopi.
We don't fear Him.
Tunatumika vile tunapenda.
We do whatever we want.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Inakuwa shida watu wa Mungu.
That's a problem.
Kama tunaogopa wanadamu,
People fear human beings.
tunapoenda mbele ya Trump tunatetemeka, tunaogopa.
We go before Trump. We tremble, we fear.
Sasa huyu Mungu ambaye aliumba kila kitu, tunakuja mbele zake tunacheza cheza tu.
This person who created everything. We come before him and we play.
Jamani, Mungu anatushangaza sasa Mungu.
Playful. God is surprised at us.
Yaani Mungu anashindwa kutuelewa.
God is surprised that I can't understand this.
Hao wanafanya nini mbele zangu hapa?
What these people doing in front of us?
Bali tukuje na woga mbele za Mungu.
Instead of having fear in front of us,
Bali tumtumikie Mungu na woga.
instead of serving God with fear,
Makazi yetu tunafanya kule makampani, yaani na woga ya ajabu.
the work we do in the companies, we are so fearful.
Kazi itaisha.
The work is going to be done.
So kwanza akiniona hivi atafukuza kazini.
If supervisor sees me, he's going to fire me from work.
Sasa huyu Mungu aliyetuumba,
But this God who created us, who gave us the strength to do that work,
ambaye alitupatia nguvu ya kufanya hiyo kazi, tunashindwa kumuogopa.
we refuse to fear him.
Mungu atuhurumie sana. Yaani tunaogopa viumbe pale kuogopa Muumba. Bwana tuhurumie sana, inakuwa shida.
We are afraid of the creation instead of being afraid of the creator.
Tunaogopa vitu Mungu aliumba, tunashindwa kumwogopa Mungu mwenyewe alituumba kila kitu.
We are afraid of the creations instead of fearing the creator who created the creations. Creatures.
Bwana tuhurumie sana. Tunafanya makazi yetu, tunaifanya vizuri kabisa.
When we do our work, we do it very well.
Na tunakwenda makazini kule kwa sababu ni kazi ya mshahara, tunatumika vizuri kabisa.
When we go to work, because it's a work for getting paid, we work very well.
Lakini tunapofanya kazi ya Mungu, masababu inakuwa ya kila aina.
But when we do the work of God, there's a lot of excuses.
Tunafanya maudhaifu vile hatupendi.
We do with laziness, like we don't want to.
Bwana tuhurumie sana. Ile yote ni nini?
All that is what?
Hatuogopi Mungu.
We don't fear God.
Ikiwa makazi ya kampuni tunafanya tunaogopa.
If it works for companies, we fear God.
Sasa kazi ya Mungu tukitumika je, watu wa Mungu?
If you do the work of God, how is it?
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu.
May God forgive us.
Ujumbe kwako na kwangu asubuhi ya leo.
The message for you and me today.
Mimi na wewe tuambie Mungu, tia woga wako ndani mwetu.
You and me. Let's tell God, put fear inside of us.
Hiyo njia muhimu watu wa Mungu, ndio Kristo.
That's very important. That's Christianity.
Wajua kama woga wa Mungu ndani yako,
If the fear of God is not inside of you, if the fear of God is inside of you, you're going to do, you fear God.
utaogopa kufanya dhambi. Utaogopa kufanya vitu havifai. Kwa sababu unaogopa Mungu. Hiyo woga uko ndani yako.
Because the fear of God is inside of you.
Lakini woga Mungu anapotoweka ndani yako,
But if there's no fear inside of you,
hata ufanye huduma gani kanisani,
even if you do whatever, serving at work, at church, you and a pagan, there's no difference.
uona mpagani hakuna tofauti. Tofauti ile jina tunakuwa nayo tu.
The difference is that name.
Hiyo jina tu ndio tofauti tu.
That name is the difference.
Lakini kama kuna woga ndani yako,
But if you don't have any fear, you're going to do everything.
utafanya kila kitu. Ndio maana sababu unakuta watu ni yani wanakuwa na majina kila aina, wachungaji wa nani?
That's why you see pastors have a different names.
Kwa sababu kuna woga ndani yao.
Because there's no fear inside of us.
Vitu wanafanya vituko vya ajabu.
Things they do are very unfortunate.
Mpaka watu wanajiuliza sasa ni binakuwaje?
People ask themselves, how is it?
Ni kwa sababu hawaogopi Mungu.
How is this? Because they don't fear God.
Hakuna woga.
There's no fear.
Woga umetoweka.
Fear is taken.
Kanisani ilikuwa nafasi watu wanakuja wanafanya, watu wanakuja na woga wa ajabu.
Our church, people used to come with fear.
Lakini wanakuwa tofauti.
But now it's different.
Ilikuwa kanisani sasa ndio nafasi ya madesordre, mazambi za ajabu.
At church, that's where people sin and do disqualification stuff.
Na tunakuja kumwabudu Mungu. Sasa tunaabudu Mungu.
Disqualify stuff. And we come here to worship God.
Sasa tunamwabudu Mungu gani huyu?
Which God are we worshiping?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ujumbe kwako na kwangu.
The message is to you and me.
Ambia Mungu asubuhi ya leo.
Tell God this morning,
Baba unisaidie.
God, help me.
Niwe na kuogopa.
Let me fear you.
Na kufanya kazi yako ni kuogope.
When I do your work, let me fear you.
Napofanya huduma yako yote
Whatever serving I do, work for you.
nifanye katika hali ya woga.
Let me do it in fear.
Napoenda kila fasi, tia woga wako ndani mwangu.
When I go everywhere, put fear inside of me.
Yaani unapoogopa Mungu
When you fear God,
mchana wewe ni Mkristo tu.
in the afternoon, you're a Christian.
Hata mugizo kwa wewe pekee utakuwa Mkristo tu.
At the darkness, whatever it be, you're a Christian.
Kwa juu kote Mungu ananiona.
Because you know everywhere God sees you.
Hiyo ndio Ukristo hiyo.
That's Christianity.
Yaani utaogopa Mungu fasi yote, utaogopa Mungu.
You're going to fear God everywhere.
Hapana kanisani tu.
Not just at church.
Hapana mbele ya watu wa Mungu tu.
Not just in front of people.
Utaogopa Mungu fasi yote.
You're going to fear God everywhere.
Kanisani utaogopa Mungu, hata kazini utaogopa Mungu, hata safari utaogopa Mungu.
At church, you fear God. Even at work.
Fasi utaogopa Mungu.
Everywhere. When you journey, when you travel, you fear God.
Hiyo ndio woga wa Bwana hiyo.
That's the fear of God.
Bwana tusaidie.
Amen.
Atie woga wake ndani mwako.
May God put his fear inside of us.
Atie woga wake ndani mwangu.
May God put his fear inside of you.
Amen.
Amen.